Salome Mlai, twende pamoja hadi tamati. Yes, na moja kwa moja ni baadhi ya vichwa vya habari za michezo ambavyo vinavuma au trending vinavyozungumziwa zaidi Tanzania na Ulaya. Okay, Jabiri anasema natokea Uganda, nikutakia asubuhi njema. Asante sana Jabiri kutoka Uganda. Mama Paroko nimekuona bwana. Yanga na Simba waanza maandalizi ya msimu mpya kwa usajili wa wachezaji pamoja na nyota. Tumeona Yanga bwana wanaleta vyuma. Yanga pale basi naona dakika za mwisho watakuwa wanaongea ki South African maana mambo si mabaya. Christopher anasema tuko pamoja mpaka mwisho wa kipindi kutoka Ntuka, Dodoma. Asante sana Christopher, twende pamoja. NBC Premier League, timu mbalimbali zajiimarisha kuelekea msimu mpya wa ligi. Hivi ni vichwa vya habari ambavyo vina trendi. Mama Paroko anasema nakupata nikiwa hapa makao makuu ya nchi. Asante sana Mama Paroko kutoka Dodoma, Tanzania. Capital City wenyewe anasema. Peace King anasema da Salome kumbe Yanga. Mi sina timu itakayoshinda ndio timu yangu. Anasema nakupata vyema, natoka Mpanda Katavi. Feitoto aje Simba panamfaa sana. Sawa, ehe. Mr. Jackie anasema Fei akitaka awe comfortable aende Simba, atakiwasha kimataifa hadi kuuzwa kwa hela nzuri tu. Yani nyie mnanifanya sasa ni hadi natamani nirukie kile kipengele cha Feitoto jamani. Anasema salamu kwa wadogo zangu Hadija Jamal na Jamil Baijabir. Okay, asante. Kichwa kingine ambacho kina trend kimataifa ni Taifa Stars yaendelea kujipanga kwa mashindano ya kimataifa na kalenda ya CAF. Ehe, ni kichwa kingine ambacho kina trendi. Anasema kutoka UDOM tuko pamoja sana. Ni Mendi huyu, asante Mendi. Twende pamoja. Kichwa kingine cha habari ambacho kina trend huko kwenye mitandao ya kijamii kwa Tanzania ni pamoja na kwamba TFF yaendelea kuboresha maendeleo ya soka nchini kupitia programu za vijana. Hivi ni baadhi ya vichwa ambavyo vina trend kwa hapa Tanzania. Na Tanzania vile vile yaandika historia kufuzu kombe la dunia la wanawake chini ya miaka 20. Sawa, anasema tupatie tetesi za Girimugisha by Jaber. Nani tena huyo anataka sauti yangu jamani? Kwame nishindwe kutangaza jamani. Christopher anasema Tanganyika Productions mpo mkoa gani? Tunapatikana Dodoma, Tanzania, Capital City. Tuko hapa makao makuu ya nchi. Okay, tukiangalia vichwa vya habari ambavyo vina trendi pale Ulaya. Vichwa vya habari ambavyo vina trendi pale Ulaya inasema kwamba dirisha la usajili la pamba moto, vilabu vya Premier League, La Liga na Serie A vyawania mastaa wakubwa. Manchester United, Arsenal, Chelsea na Liverpool katika mbio za kukamilisha usajili muhimu kabla ya msimu kuanza. Ni kichwa kingine ambacho kimepewa uzito ambacho kina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Mr. Jack anasema naiombea klabu yangu ya Simba wafanye mazuri CECAFA. Okay. Jackie na ungana nawe. Halfani anasema mbona hujanicheki? Okay, pole. Anasema asante sana kwa matangazo ya moja kwa moja dada, asante sana. Kichwa kingine cha habari cha kimataifa kinachotrendi kwenye mitandao ya kijamii kinasema Manchester United, Arsenal, Chelsea na Liverpool katika mbio za kukamilisha usajili muhimu kabla ya msimu kuanza. Si Tanzania wala si Ulaya. Neither Tanzania nor Ulaya. Neither no. Kote bwana usajili unaendelea kipindi hiki hapa. Real Madrid na Barcelona zaendelea kujenga vikosi vya ushindani kwa msimu mpya. Vikosi vya ushindani. Yaani kila timu inataka kuonekana iko bora, kila timu inataka kufanya mambo mazuri. Yes, baada ya kombe la dunia mwaka 2026, macho ya mashabiki yaelekezwa kwenye ligi kuu za Ulaya na usajili mkubwa. Okay.
Ni kichwa kingine cha habari ambacho kina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Anasema tupatie tetesi za Tanzania bara jamani, usiwe na shaka, niko hapa kwa ajili yako. Baada ya kombe la dunia mwaka 2026, macho ya mashabiki yaelekezwa kwenye ligi kuu za Ulaya na usajili mkubwa. Ni kichwa kingine ambacho kina trend huko kwenye social media. Na mijadala kuhusu teknolojia ya VAR, waamuzi na mabadiliko ya sheria za soka yaendelea kutawala Ulaya. Sio Tanzania tu ambao wanakuwa wanalalamika kwamba VAR wengine wanasema eti hawaitaki VAR jamani. Na Ulaya na kwenyewe vile vile mijadala imeendelea, teknolojia ya VAR, waamuzi na mabadiliko ya sheria za soka yaendelea kutawala Ulaya. Mi nadhani VAR ni nzuri, labda tu elimu iendelee kutolewa kwa wale watumiaji wa VAR bwana, ili watende haki. Okay, anasema Yanga wamsajili Lamine Yamal by Jabir. Okay, sawa. Hivi ni vichwa vya habari ambavyo vina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Lutenga anasema nampenda sana Fei kwa Simba. Kwani Simba wanasemaje kuhusu Fei? Nina hamu naye atue Msimbazi. Nimeona yani watu wengi wanamtaka sana Fei aende Msimbazi jamani. Wengi sana. Alafu mashabiki wa Simba, yani mashabiki wa Simba kwa kweli ni wanampenda Fei ile ile yenyewe, yani kutoka moyoni, sio ile ya kinafiki. Yani mashabiki wa Simba kwa kweli wanampenda sana Faisal. Okay, huyu anasema GSM juu Yanga daima mbele. Anasema GSM juu Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Alafu ile nyuma kaiandika kabisa kwa herufi kubwa. Okay. Mr. Jack anasema Salome, hongera kwa kutupa matangazo mazuri na kupaa jina Salome nguvu kazi, sitetereki, nipo hadi tamati. Asante sana Mr. Jack. Evelina anasema viongozi wa Simba wamchukue Fei aje Simba Sport. Okay. Ni sawa basi. Samora anasema usajili wa Yanga safi, imebaki tuone wachezaji wa nje hata wawili, ila wawe wakubwa, na muamini Engineer Hersi. Watu wanawaamini viongozi wao jamani. Huyo anasema dada Salome unatokea wapi? Tokea kwa Mama Mlai. Dakika ni 14 zimeondoka baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Tuangazie sasa uchambuzi wa mechi, kile kipengele cha uchambuzi wa mechi. Japo jana kulikuwa hakuna mechi, lakini tutajikita hapo hapo. Mambo lazima yaende bwana. Kwa Jumanne ya leo huyu Jabiri anasema Haji Manara bado yupo Yanga. Jamani, Haji Manara ni diwani sasa hivi, ana cheo kingine tu kwenye mpira amewaachia wengine. Okay. Kwenye kipengele cha uchambuzi wa mechi kwa Jumanne ya leo Julai 22 bwana, kwa mujibu wa ratiba za siku hii, hakuna mechi rasmi za Ligi Kuu ya Tanzania Bara, Tanzania NBC Premier League. Timu nyingi za Tanzania zipo katika kipindi cha maandalizi ya msimu mpya zikiendelea na mazoezi, usajili na baadhi ya mechi za kirafiki. Johnson Pascal anasema Simba wamemaliza usajili leo Jumatano bwana Elia. Oh, okay, asante. Leo Jumatano we. Sinaanza kuchanganya mafaili jamani, bado mapema. Ndio kwanza asubuhi, hata mchana haijafika. Asante sana Elia. Watu mko makini. Mr. Jack anasema Salome, naomba unisaidie kunitajia jina la kocha wa Yanga maana mimi nimeshindwa kutaja. Afu Mr. Jack wewe unanitafutaga tu nani? Unanitafutaga tu uchokozi. Manqoba. Na tukigeukia pale Ulaya, macho ya wengi yapo katika mzunguko wa pili wa kufuzu CECAFA, wa kufuzu UEFA Champions League mkondo wa kwanza.
Ambapo vilabu mbalimbali vilianza kampeni ya kutafuta nafasi ya hatua ya makundi. Jabiri anasema kilele cha wiki ya mwananchi lini? Kilele cha wiki ya mwananchi ni tarehe 9 mwezi wa 8. Lutenga anasema usajili wa Shalulile umeishia wapi jamani? Maana kimya kwa mapendekezo yangu, nimefurahi sana kusikia Kasali kabaki kuliko Kamara. Mi jamani, Kamara kaniuma. Mi yule kaka nilikuwa nampenda. Anadaka mipira vizuri. Aha, okay. Kwa hiyo kwa ujumla katika hichi kipengele cha uchambuzi wa mechi, timu nyingi za Ulaya bado zipo katika hatua za mwanzo za msimu. Kwa hivyo mechi nyingi zilikuwa za kufuzu mashindano ya UEFA au za kirafiki za kujiandaa na ligi. Makocha walitumia mechi hizo kuwapa nafasi wachezaji wapya na kujaribu mifumo tofauti ya kiuchezaji kabla ya kuanza kwa ligi kuu mbalimbali. Kwa hiyo kwenye kipengele cha uchambuzi wa mechi hapo bwana, hatuna mengi hapo. David Deus anasema tupatie taarifa za Tanzania. Sawa David, nimekupata. Okay, tukiangalia takwimu za mechi, takwimu za wiki hii kwa hapa Tanzania. Mr. Jackie anasema usajili wa Kelvin Nashon na Bakari Msimu ni sajili za maana. Naona wengi wamefurahi kweli na naona msimu huu hapa Simba wamejitahidi na wenyewe wamechukua vijana wadogo wadogo, damu changa damu changa makinda kabisa, miaka 18, 19, 20, 20 hapo hivi. Samora anasema dada, nakupongeza sana ila nitajie majina ya kocha wa Yanga. Jina la pili la kocha wa Yanga mi bado linanishinda, itabidi niendelee kufanya mazoezi. Manqoba. Jamani na nyie mnanipaga kazi ya kulitamka. Mr. Jack anasema kama Spain. Okay. Kwa hiyo Simba ni kama Spain. Sawa bwana. Christopher anasema dada, umependeza sana na una sauti nzuri ya utangazaji, unaonekana unapenda unachofanya. Ni kweli kabisa, asante sana Christopher. Sanga anasema dada shemeji wetu ameenda wapi? Tangu Oktoba 29 sijamuona jamani, sijui kaenda wapi. Wiki hii imeendelea kutawaliwa na maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2026 2027 huku vilabu vikikamilisha usajili na maandalizi ya mashindano. Tukiangazia hapa NBC Premier League 2025 2026, Yanga ilimaliza msimu ikiwa bingwa kwa mara ya tano mfululizo ikiweka rekodi nyingine katika soka la Tanzania. Mkiamuzi anasema Yanga wanatangaza wachezaji wangapi? Sijajua kwa kweli. Wacha tutaona. NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2025 2026, timu nyingi zimeingia kambini kujiandaa na msimu mpya na dirisha la usajili linaendelea kushuhudia mabadiliko ya vikosi. Okay. Mkombo anasema Mrombo anasema mshiki msacha. Welema anasema mambo ni poa kabisa. Kingasu anasema jamani mtangazaji nakupenda jamani nakupenda zaidi. Jonathan anasema niko poa, following you from Taveta Kenya. Asante sana kutoka pale Kenya. Okay. Lutenga anasema dada, sijaelewa hili jina au daladala kwa Kiswahili. Jina gani tena jamani Lutenga? Lowassa anasema mimi kwanza hebu niambie Yanga amesajili wangapi wachezaji wa kigeni? Ehe, hayo maswali yenu naomba niyajibu baadaye kidogo, tusitoke nje ya mada kwanza. Tukiangalia usajili katika kipengele hichi cha takwimu za wiki, Simba Sports Club imeongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji na kwa kusajili mshambuliaji Bakari Msimu kutoka Coastal Union ikiwa ni sehemu ya maboresho ya kikosi kuelekea msimu mpya.
Na upande wa vijana, Serengeti Boys Under 17 wameendelea kupata mafanikio baada ya kuthibitishwa kushiriki mashindano ya kimataifa pale nchini China, hatua inayoonyesha maendeleo ya soka la vijana Tanzania. Okay. Bwana David anasema nitajie wachezaji waliosajiliwa Simba. Okay, sawa sawa. Takutajia usiwe na shaka. Samora anasema nipe za ndani, Shalulile na Fei Toto ni wananchi. Hapana bwana. Takwimu muhimu, bingwa wa ligi kuu ni Young Africans. Yanga imefunga msimu kwa ushindi wa bao 3-0 dhidi ya JKT Tanzania. Tukigeukia pale Ulaya, wiki hii imejikita zaidi kwenye mechi za kufuzu UEFA Champions League, mechi nyingi za kirafiki za kujiandaa na msimu mpya na dirisha la usajili wa majira ya joto. Champions League, vilabu kutoka mataifa mbalimbali vimeendelea kupigania nafasi ya kufuzu hatua ya makundi kupitia raundi za awali. Abdullah anasema wanasimba tu nyie mnamtaka Feitoto na wanampenda kweli yani. Upande wa usajili, vilabu vya Premier League, La Liga, Serie A, Bundesliga na Ligue 1 vinaendelea kufanya usajili mkubwa ili kuimarisha vikosi kabla ya kuanza kwa ligi. Kwa takwimu za wiki kwa kifupi, Yanga imeendelea kuwa timu iliyotawala soka la Tanzania kwa kutoa ubingwa wa mara ya 5 mfululizo. Simba imeendelea kuimarisha kikosi kupitia usajili wa wachezaji wapya. Ligi nyingi za Ulaya bado ziko katika maandalizi ya msimu mpya huku mechi za kufuzu Champions League zikiendelea. Na mashindano ya Tour de France 2026 yanaendelea kuvutia hisia kubwa barani Ulaya huku Tadej akiendelea kuongoza mbio kwa kiwango bora. Jonathan anasema uko poa mtangazaji, niko poa kabisa, sijui wewe. Lutenga anasema nimependa sana usajili wa Selemani Mwalimu kubaki Msimbazi, maana chura walikuwa wamezoea, walikuwa wanammezea mate, hiyo imekula kwa wewe usiniambie Selemani Mwalimu Yanga walikuwa wanamtaka. Mama Paroko anasema hivi asubuhi kipindi ni saa ngapi? Saa 1 kamili hadi saa 2 kamili, Mama Paroko. Kwa hiyo tukiangalia takwimu za mchezo zinazotrendi, usajili unaovutia hisia za wengi ni usajili unaofanyika na klabu ya Simba. Umeendelea kuwa miongoni mwa vilabu vinavyovutia mjadala mkubwa kutokana na usajili wa kuimarisha kikosi kuelekea msimu mpya. Tukumbuke kwamba Simba walianza kusajili mapema na mambo yao wakawa wanaweka wazi hadharani. Lakini Yanga ikawa ipo kimya kimya hadi mashabiki wakawa na wasiwasi, tutasajili kweli? Yani msimu huu mbona kama tuko kimya, lakini na wenyewe wamefanya usajili. Yanga Sports Club imeendelea kusajili kwa lengo la kutetea ubingwa na kufanya vizuri kimataifa. Azam FC nayo imeendelea kuongeza ushindani kwa kusajili wachezaji wenye uzoefu. Mimi ninachowapendea Azam bwana, wanawatafuta wale makinda. Wafungaji wanaoongoza, washambuliaji wa Yanga, Simba pamoja na Azam wameendelea kutawala orodha ya wafungaji wa NBC Premier League msimu uliopita, huku ushindani wa kiatu cha dhahabu ukiwa mkali. Ni nani anaweza kuibuka na kiatu cha dhahabu? Mchezaji ambaye anayesifiwa zaidi ni Maxi Nzengeli. Huyu ni mchezaji wa Yanga. Ameendelea kutajwa kutokana na kiwango chake cha ubunifu, pasi za mwisho na uwezo wa kubadili matokeo ya mechi muhimu. Ni mchezaji ambaye amekuwa akizungumziwa sana katika maeneo mengi. Wachezaji wanaotajwa zaidi kuna Maxi Nzengeli, kuna Faisal Salum na Bakari Msimu. Huyu ambaye ametambulishwa na klabu ya Simba ni kutokana na usajili wake umefanya kwamba azungumziwe zaidi. Dube pia naye amekuwa akizungumziwa zaidi.
Samora anasema tukisajili vijana na wao wasajili vijana, wamechoka kuitwa wazee. Haya bwana. Claire Towo anasema nimekumisi, upo? Nipo rafiki yangu, habari ya kwako? Okay, tukigeukia pale Ulaya, usajili bora unaotikisa Ulaya ni usajili wa Morgan Rogers Chelsea, katika ile klabu ya Chelsea ndio usajili uliotikisa zaidi wiki hii baada ya kukamilika kwa takriban pauni milioni 117, ukiwa miongoni mwa usajili ghali zaidi wa wachezaji wa pale Uingereza. Wewe ungekuwa mchezaji ungeuzwa kwa pesa ngapi? Wachezaji wanaotajwa zaidi pale Ulaya ni pamoja na Morgan Rogers, Rodri, Enzo Fernandez, Marcus Rashford, Bruno Guimaraes pamoja na Nico Williams. Hawa ni wachezaji wanaotajwa zaidi pale katika bara la Ulaya. Mchezaji anayesifiwa zaidi ni Rodri. Mchezaji huyu ameendelea kupata sifa nyingi kutokana na kiwango na mchango wake, huku akihusishwa pia na tetesi za uhamisho kwenda Real Madrid. Davis anasema wachezaji waliosajiliwa Simba, sawa. Davis, na kujibu swali lako muda si mrefu, acha nimalizie hichi kipengele. Wachezaji wenye magoli yanayozungumziwa zaidi baada ya kombe la dunia kwa mwaka huu 2026, wachezaji waliovutiwa kwa mabao na kiwango chao wameendelea kuwa gumzo, akiwemo Morgan Rogers, Ferran Torres, Nico Williams, Enzo Fernandez. Na tukikumbuka Ferran Torres bwana huyu ile mechi ya mwisho ya kombe la dunia yeye ndo alilifunga lile goli bwana. Mama Paroko anasema namuona Clara Towo anakumisi da watu wa kitatu na kupenda Salome. Jamani, asante nawapenda zaidi. Mr MVP anasema Chikwende yupo timu gani kwa sasa? Mje mnisaidie jamani kujibu Chikwende. Takwimu za wiki, usajili unaozungumziwa zaidi ni Morgan Rogers kwenda pale Chelsea. Mchezaji anayesifiwa zaidi ni Rodri na mchezaji anayetajwa zaidi kwenye tetesi za usajili ni Enzo Fernandez, Marcus Rashford, Bruno Guimaraes pamoja na Nico Williams. Hii ni katika kile kipengele cha takwimu za wiki.